Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, kwa wale ambao mlizungumza kwamba maskauti wa Simba wapo Yanga, basi hamkukosea kutokana na mambo ambayo yanaendelea hivi sasa. Sasa hii leo Simba wamemtangaza kiungo matata kutoka nchini Zambia. Ni nani? Utakwenda kufahamu hapa. Ni kiungo ambaye alitajwa sana kuwa anakuja kukamilisha usajili Yanga, lakini lililotokea niwape pole mashabiki wa Yanga. Sasa kabla sijaanza na taarifa hiyo, kwanza nikupe taarifa nyingine. Baada ya kukamilisha usajili wa winga matata kutoka nchini Ghana Bernard Morrison, na baada ya hapo wakamtambulisha Charles Ilanfya, baada ya hapo tena wakamtambulisha beki kutoka Gor Mahia ya Kenya Joash Onyango, na hii leo klabu ya Simba imetambulisha wachezaji wawili. Kumbuka kwamba hapo mbele na kwenda kukwambia sasa ni kiungo gani huyo hatari kutoka huko nchini Zambia ambaye tayari amesha saini ndani ya Simba na ni mchezaji ambaye alitajwa kujiunga na Yanga. Sasa Simba imemtambulisha beki hatari kutoka Lipuli David Kameta. Na Simba mpaka sasa imekamilisha usajili wa beki huyo baada ya kuonyesha kiwango cha hali ya juu kwa msimu uliopita, hivyo anakuwa ni mchezaji wa nne kutambulishwa ndani ya miamba hiyo ya Simba. Kupitia kurasa zao za kijamii, Simba wamethibitisha taarifa ya kuandika caption ambayo inasomeka: wana Simba tunamleta kwenu rasmi David Kameta, beki wa kulia tulimsajili toka Lipuli ya Iringa. Ni mchezaji mwenye testi za kisimba Simba, fundi fulani hivi, kisha anaweza sana kukaba. Karibu David katika klabu ya watu na timu bingwa nchini. Sasa baada ya usajili huo, baadaye wakasema kwamba saa 11 wanasimamisha nchi. Mimi nikajua labda ni masiara masiara hivi, lakini hii leo majira ya saa 11 klabu ya Simba imemtambulisha kiungo Rally Bwalya kutoka klabu ya Power Dynamos. Sasa Simba wanaeleza kwamba aliyemleta Chama ndiye aliyemleta Bwalya, na ndege iliyomleta Bwalya ndiyo ambayo Yanga walipanda ili wakamfate Rally Bwalya, mchezaji ambaye tayari alikuwa Tanzania. Sasa nikueleze tu usajili huu huko nchini Zambia walieleza kwamba Yanga wamemfuata Rally Bwalya wamsainishe mkataba. Na kama ufahamu, niliwapa taarifa hii hapa asubuhi ya hii leo kwamba mchezaji huyu tayari anakuja kusaini ndani ya Yanga baada ya Yanga kufanya mbinu za kwenda Zambia na wakaweza kuongea naye. Sasa walichokifanya Yanga ni pale walipoambiwa kwamba mchezaji huyo kwa fedha ambazo wanazitoa ni pesa ndogo, hivyo itabidi waongeze. Sasa baada ya Yanga kuambiwa hivyo, Yanga ikabidi wasimame kwanza, wasubiri ni kitu gani ambacho wakifanye kwa pesa ambayo wametajiwa. Sasa ile wanajiuliza kwamba mchezaji huyu wanatajiwa bei ghali zaidi, kumbe tayari miamba ya Simba ikafuatilia na kujua kwamba mchezaji huyo yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Baada ya kutambua kwamba ni mchezaji bora, klabu ya Simba ikamtuma mtu yule yule jamaa ambaye alimleta Chama, akasema bwana zungumza na Bwalya aje nchini. Na kweli jamaa akafanya hivyo, na baadaye akasafirishwa moja kwa moja nchini akaja kusaini mkataba. Anakuja Bongo, nao Yanga ndo anaenda Zambia kupeleka ile pesa ambayo walikuwa wametajiwa. Power Dynamos wakasema kwamba bwana mmechelewa, Simba wamekuja na dau kubwa, hivyo tumewapa mchezaji. Na tukumbuke Dismas Ten siku ya jana alikuwepo Zambia na aliposti Instagram akasema tayari kila kitu, lakini kumbe mchezaji huyo alikuwa tayari ameshaondoka nchini Zambia na kusaini mkataba Simba, na Simba wamemtambulisha. Taarifa hii mashabiki wa Yanga wanaisikilizia tu. Labda nikwambie tu, Rally Bwalya amezaliwa tarehe 29 mwezi wa 5 1995, ni Mzambia, nafasi anayocheza ni kiungo mshambuliaji. Timu ambazo amewahi kuzichezea ni Zanaco mwaka 2014 mpaka 2017, baadaye mwaka 2017 akajiunga na Power Dynamos. Lakini kunako klabu ya Power Dynamos amecheza michezo 36 na kufunga goli 8 huku ameasisti 13. Hivyo ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu. Ukipiga hesabu 8 ukiongoza na 13 inakuja 21 hivi. Sasa ukiona mpaka inafika 21 mtu kwenye mechi 36 kahusika kwenye magoli 21, ya maana kwamba ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu. Hivyo klabu ya Simba inakuwa imeifanyia umafia klabu ya Yanga. Sasa tunaona jinsi ambavyo Simba inawaibia wanayanga wachezaji. Tumeona Yanga waliwahi kumhitaji Luis Miquissone, baadaye akajiunga na Simba, Meddie Kagere baadaye akajiunga na Simba. Lakini sasa hivi pia tunaona Bernard Morrison katoka huko huko. Baadaye tuliona Gadiel Michael ajibu. Ni wachezaji wote ambao wamepita Yanga. Lakini pia kwa Rally Bwalya ni mchezaji ambaye tayari hata Zambia waliripoti kwamba mchezaji huyu anasaini Yanga na Yanga tayari wamekuja Tanzania ili kulikamilisha dili hilo. Lakini Simba baada ya kusikia taarifa hiyo wenyewe wakapita njia ya kushoto. Bwana, wanasema hawa kina Magoli au wakina Spopu, kazi wanaofanya ni balaa, wanawafurahisha tu mashabiki wa Simba na wanaenjoy soka. Sasa kwa upande wa Yanga wanajisikia vibaya mno kwa taarifa hii. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili uwe mwanafamilia na uendelee kupata kila taarifa tunayokusogezea. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine. Hili ni pigo kwa upande wa Yanga.